Amen.
Amen.
Kwa hivyo ni heri wewe una baraka nyingi ambaye unajiona hujafika bado.
So blessed are you. You have so many blessings. You who feels you are not yet there.
Mwingine yeye
There's someone
haoni sababu ya kukusanyika Jumatano, Alhamisi.
does not see a reason to come on Wednesday or Thursday.
Yeye anaona Jumapili ndio muhimu,
He feels it's only Sunday that is important.
lakini mafundisho kwake haoni ni muhimu.
But teachings to him, he does not find them important.
Hata hayuko hapa si kwa sababu hana ameshikwa na kazi,
He's not here not because he's busy at work, but he does not see the need.
lakini haoni umuhimu. Anaheshimu Jumapili maana ni sabato ya Bwana,
He only honors Sunday because it's the Sabbath day.
lakini umuhimu wa mafundisho hauoni.
But the importance of teachings he does not see.
Haleluya!
Hallelujah.
Lakini ubarikiwe wewe unayeona umuhimu siku hii ya leo.
But blessed be you who esteems this day.
Baba missionary na mama mwanzilishi waliona umuhimu tangu miaka yote.
The founder father and the founder mother saw the importance.
Tumeona mama hachoki,
We saw the mother not tiring,
tulimuona baba yetu hakuchoka.
and we saw our father not tiring.
Jumatano yuko hapa, Alhamisi yuko,
Wednesday he's here, and on Thursday he will be here.
kuna harusi yuko.
There's a wedding, he's there.
Haleluya!
Hallelujah.
Mama mwanzilishi hakuchoka mpaka mwisho.
The founder mother never tired to the end.
Ukimtembelea anasema nasikiliza neno la Mungu mimi.
When you visit her, she says, I listen to the word of God.
Mimi nasikiza mtu wa Mungu niokoke.
I listen to the man of God so that I can be saved.
Hasemi mimi ninajua yote.
She does not say, I know it all.
Anasema nasikiliza niokoke.
She says, I listen so that I can be saved.
Na anapokea kila nisemwalo.
And she receives every word spoken.
Haleluya.
Hallelujah.
Na yeye ndiye mwanzilishi.
And she's the founder.
Lakini hakujiona amefika mpaka ameenda mbinguni.
But she did not feel that she was there until she went to heaven.
Ameishi akiwa na njaa ya kusikiliza
She lived having the hunger to listen
na kushangaa na kila anayesimama kunena kwake anamshangaa,
and being excited by everyone standing to speak,
akijua si yeye anenaye, ni Roho wa Mungu ndani yake.
knowing that it's not him speaking, but the Spirit of God in him.
Haleluya.
Hallelujah.
Ndio maana hakuchoka mpaka mwisho.
That's why she did not grow weary to the end.
Aliona siku kama ya leo muhimu kila siku
She saw a day like this important all days,
na akaiheshimu.
and she honored it.
Kwa hivyo twaja
So we come
kukumbushana.
to remind ourselves.
Umeungama laana zote, hata huoni tena nyingine.
You've confessed all curses, you do not see anything else to confess.
Lakini bila imani
But without faith,
huwezi pendeza Mungu.
you cannot please God.
Bila imani kwa Mungu umeungama laana zote, hata ukitembea huna hukumu hapa moyoni.
Without faith in God, you've confessed all curses. Even when you walk, you are not guilty.
Lakini ngao ni imani.
But the shield is faith.
Imani ni kuwa na hakika kwamba Mungu yuko na anaweza.
Faith is being sure that God is and he is able.
Haleluya.
Hallelujah.
Maana shetani si kwamba atakuogopa kwa sababu umetubu laana zote.
Because the devil will not fear you because you've confessed all curses.
Hata kuogopa,
He will not fear you,
hata akose kukutembelea.
not to visit you.
Ikiwa hakuogopa Bwana Yesu,
If he did not fear the Lord Jesus, he's the Son of God,
ni mwana wa Mungu, tena yuko kwa saumu, hakumuogopa, alimwendea uso kwa uso.
and again he had fasted. He did not fear him. He went to him all the same.
Wewe na mimi ni nani?
You and I, who are we?
Hata useme nimeungama laana zote, kwa nini tena niwe na shida hii na shida hii na shida hii?
That you say, I've confessed all curses. Why should I have this problem and that problem?
Asikutembelee kwa nini?
How comes he will not visit you?
Na chuo kinasema yeye anaunguruma mchana na usiku.
And the Bible says that he roars day and night.
Anaunguruma mchana na usiku, usiku na mchana, hakikishe ameangamiza mmoja.
He roars day and night. Day and night to ensure that he makes one perish.
Na kunguruma kwake si kwa wale walio ulevini, kwa wale walio kwa anasa.
And his roaring is not for the drunkards or those who are in adultery.
Anaunguruma na wewe unayemtafuta Mungu, wewe unayejihadhari usiende kinyume na la Mungu.
He roars to you, you who seeks God, you who is cautious, careful not to go contrary to the word of God.
Wewe ndiwe shetani na vita nawe na wewe.
Now the devil is fighting against you.
Wewe unayejihadhari uende sawa na Mungu, wewe ndiye pepo na vita na wewe.
You who is careful to walk according to what God wants. Now the devil is fighting you.
Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah.
Ndio utaona mara amechipuza hili, mara amechipuza hili maishani, mara ameleta ngao nyingine, amesimamisha ugumu wa maisha, lengo ukate tamaa.
That's why you'll find that he springs up this, then he brings this up, then again he brings something, and he brings something else, so that you faint.
Haleluya.
Hallelujah.
Lengo ukate tamaa.
The idea is that you faint.
Lakini ngao ya kumshinda shetani ni imani.
But the shield to overcome the devil is faith.
Na imani yajaje?
And how does faith come?
Kwa kusikia la Mungu, kwa kuamini la Mungu.
By hearing the word of God and believing the word.
Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah.
Ngao ni imani.
The shield is faith.